Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, na kuomba subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu. Nafikiri tulio wengi tunajua kama Harmonize yupo Mtwara katika ziara ya Rais Samia ili kukamilisha mipango na mahitaji ya wananchi kwa ujumla. Ila Harmonize ameweza kushare kwa mashabiki zake ni kiasi gani anakubalika Mtwara. Hizi ni moja ya video alizoweza kushare Harmonize katika Insta story yake. Ila kama utakumbuka siku za hivi karibuni kulikuwa na tamasha kubwa Mtwara lililoandaliwa na Wasafi, ambalo tamasha hilo linajulikana kama Wasafi Festival. Moja ya kitu kilichoaminika ni uchawi kwa siku hiyo ni baada ya Diamond Platnumz kukatikiwa umeme akiwa katika stage. Of course yalisemwa mengi sana na wengine wakamshutumu Harmonize kama yeye ndiye muhusika, vitu kama hivyo. Harmonize ameweza kushare ukubwa na nguvu alionayo Mtwara. Ila katika stori hiyo inaaminika haya ni yale majibu ya kipindi kile ambacho Diamond alipokatikiwa umeme akiwa Mtwara na Harmonize kushutumiwa kama ndo mchawi. Harmonize ameweza kuandika hivi katika Insta story yake. Harmonize ameweza kuandika hivi: "We told them, tambeni pande zenu, mtaani kugumu sana, #Spotify." Mwisho akamaliza na emoji akiwa kama anasinzia fulani. Hii ikiwa ina maana kuwa Harmonize kwa Mtwara yeye ni namba moja. Kwa hiyo kwa siku hiyo kwa tamasha la Wasafi Festival kulikuwa hamna uchawi wowote ule ambao alikuwa ameufanya Harmonize. Unavyoona hizo videos, hilo ni nyomi ambalo aliweza kulijaza Harmonize kwa Mtwara. Nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo. So nikukumbushe usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.